Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule kwenye ikulu ya rais kuhusiana na ajali mbaya ya barabarani ambayo imetokea siku ya leo kwenye msafara wa William Samoei Ruto kule Busia County, ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Baada ya hii ajali, watazamaji wangu, je, wale ambao walikuwa ndani walinusurika na ni gari gani ambayo hii iliweza kuanguka kwenye ule msafara wa William Samoei Ruto? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, safari ya William Samoei Ruto ya kisiasa pamoja na maendeleo kule Mulembe Nation imeanza kwa nuksi, imeanza na balaa, kwa sababu ni siku ya kwanza, lakini unaona ya kwamba magari ya William Samoei Ruto yameanza kuhusika kwenye ajali mbaya za barabarani. Kuna yale magari ambayo huwa yanaandamana na William Samoei Ruto, kuna zile magari ambazo huwa zinabeba PA systems, zile vipasa sauti ambazo William Samoei Ruto huwa anazitumia. Na katika ziara zao za kisiasa kule Busia County siku ya leo, kuna gari moja la William Samoei Ruto ambalo lilipata ajali likabingirika, na bado hatujaweza kupata ripoti zaidi kuhusiana na wale ambao walikuwa pale ndani ya lile gari. Je, walinusurika? Hali yao ya afya iko namna gani sasa hivi? Je, wanaendelea kupokea matibabu? Waliumia ama hawakuumia? Ni ripoti ambazo mtazamaji wangu naendelea kuzifuatilia kwa undani ili niweze kujua ni nini ambacho kilichangia pakubwa kwenye wakati ile ajali mbaya ilikuwa inatokea kule maeneo ya Busia. Ni maeneo ambayo watazamaji wangu huenda ni barabara mbovu ndio ziliweza kuchangia ili gari la William Samoei Ruto kuanguka siku ya leo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ili gari liliharibika baada ya kubingirika mara kadhaa wakati wa ile ajali ilitokea, na wananchi wako na ujumbe gani baada ya ile ajali mbaya barabarani, kwa sababu ni gari ambalo watazamaji wangu linaonekana kabisa liliharibika kwa kiwango kikubwa. Hii inamaanisha kwamba ile ajali ilikuwa na impact kubwa kwa ili gari ambalo lilikuwa limebeba zile PA system za William Samoei Ruto. Na kabla sijawekea video watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ili kitabu cha nguvu. Sasa mapesa kalio. Barusiyemo.
Unajua hii ni barabara yenyewe.
Ate wana mkoa. Na inyanga sio ndo sasa kwenda na inabade. Kiloli kosa nini ya mkoa.
Ngarulira.
Ndio nasema Mungu anawapenda. Hakika. Mungu anawapenda.
Sasa tumetengeneza hazina maalum ile inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa tutaweka pesa ya privatization, tutaweka pesa ya minerals, tutaweka pesa ambayo tutatafuta kutoka kwa marafiki, tutaweka pesa ya kutoka pensioners na mahali wengine, ili tuhakikishe ya kwamba taifa letu la Kenya isizame kwenye mikopo ya watu wengine duniani. Tutumie pesa zetu za Kenya kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hiyo National Infrastructure Fund itatusaidia Kujenga barabara mpya kilomita 28,000 itatusaidia kuweka stima mpya megawatt 10,000 na itatusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya kilimo na food security tuweke irrigation ekari milioni 2.5 ndio tuondoe kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Therefore, I want to say here from Vihiga, we have a clear track record. We have changed the way we deliver development in Kenya. We are concluding the construction of 6,000 kilometers of road, ikiweko hii ya kutoka Lusiola kwenda mpaka Chavakali, Shikumu mpaka ifike kule Malinya. 6,000 kilometers of road are being constructed in the Republic of Kenya. Tumenyorosha kilimo. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Bei ya unga ilikuwa 250, sasa ni 140. Watoto wetu walikuwa na matatizo shuleni, tuko maajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Leo hapa Vihiga watu 304,000 wamejisajili ndani ya SHA. We now have universal health coverage in Kenya that is covering 30 million Kenyans. So we have a good track record on matters development. Tumekamilisha mambo ya CBC. Tumeajiri walimu, tumejenga madarasa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo baada ya hiyo ajali mbaya ya barabarani. Ingawaje ni ajali ambayo ilitokea wakati William Samoei Ruto alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo, lakini ile ajali haikuweza kutatiza William Samoei Ruto asiendelee na ziara zake ama mikutano zake za kisiasa maeneo tofauti kule Mulembe Nation, kwa sababu kule Busia County ndio alikuwa ameanza mapema siku ya leo, na baada ya hapo akaelekea kule Kakamega County ambako ndio ametamatisha ziara yake ya kisiasa na maendeleo ya siku ya kwanza kule Mulembe Nation. Hatujui kesho ataanzia wapi, lakini kuanzia leo na kesho na kesho kutwa tunamtarajia kwamba atakuwa kule Mulembe Nation pamoja na kule Luo Nyanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Tunasubiri ripoti zaidi kuhusiana na hiyo ajali ambayo ilitokea kwenye huo msafara wa William Samoei Ruto. Kwa upande mwingine, naye William Samoei Ruto, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, anaendelea kuwapanga wananchi, anaendelea kuwaahidi, anaendelea kuingia ground ili kupigia debe chama cha UDA. Na katika kupigia debe chama cha UDA ni lazima awafanyie wananchi maendeleo, atimize ahadi zake, aanzishe maendeleo ambayo hakuwa ameanzisha. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anakumbana na wakati mgumu sasa hivi pale ground kutafuta muhula wake wa pili ni William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia ile idadi kubwa ya wapigaji kura ambao walimsupport mwaka wa 2022 sasa hivi imeweza kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Zaidi ya 60% ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo wakati wananchi wanaona William Samoei Ruto aendeshi nchi ya Kenya vile ambavyo inafaa, imani inazidi kupungua. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto atafanya vipi ili kurudisha imani yake kwa Wakenya? Wacha tusubiri watazamaji wangu tuone vile hali itazidi kuwa kwenye ulingo wa kisiasa. Je, William Samoei Ruto ni mangapi ambayo ataendelea kuwafanyia wananchi, kuwaahidi, kuwapanga, kuwatengea kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii ajali ya barabarani ambayo imeanguka kwenye ule msafara wa William Samoei Ruto. Je, uko na ujumbe gani kwa madereva, sio wale wa William Samoei Ruto peke yake, kwa sababu hii ajali watazamaji wangu imetokea siku chache baada ya ile ajali mbaya barabarani ambayo ilitokea kule Bungoma County Webuye, ambapo Wakenya wengi walipoteza maisha yao. Zaidi ya Wakenya 20 watazamaji wangu walipoteza maisha yao. Na kwa hivyo ni kutokana tu na ajali mbaya za barabarani. Wewe uko na ujumbe gani kwa madereva wakati wanazidi kutumia barabara hapa nchini Kenya? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.